Halo na karibu tena kwenye Uhondo East Africa, channel ambayo tunakupa information pindi zinapochipuka. Basi kama hujaweza kusubscribe, ningekuomba usubscribe ili uwe mmoja wa Uhondo Family. Edgar Obare ambaye anajulikana na wengi kama bwana wa chai, yani ndiye Tea Master, anavuma kwa sababu zote zisizo sahihi. Hii ilikuwa baada ya Edgar Obare kushiriki video akisisitiza kwamba Hassan Mugambi, mtangazaji huyo wa vyombo vya habari, anaepuka kimakusudi kulipa madeni au kupuuza majukumu kama mzazi. Pia alidai Mugambi ana ndoa ya ziada na rafiki wa mamake mtoto. Habari hizo zimedaiwa kuvujishwa na rafiki wa mtoto wa mama ya Mugambi. Wengi wameweza kumkashifu Obare wakisema anajaribu kabisa kusalia muhimu ama kuwa relevant kwa kuharibia wale watu maarufu jina na sifa zao. Siku zilizopita Mugambi aliweza kuweka uhusiano wake hadharani na hii imebasi kumfanya aweze kuwa shabaha sahihi kabisa kwa Edgar Obare. Mugambi ameweza kuchumbiwa ama amemchumbia mwandishi Shishi. Sawa? Wawili hao ambao wamekuwa wakichumbiana kwa muda sasa walichagua kumruhusu ama kuruhusu mashabiki wao na wafuasi wao katika maisha yao ya mapenzi baada ya kuyafichua kwa muda mrefu. Mpenzi wa Mugambi, mwandishi Shishi, aliashiria kwamba ama aliweza kushiriki video fulani hapo ya kimapenzi ambayo inaonesha hadithi yao ya kimapenzi na kumbukumbu zote nzuri ambazo waliweza kuunda wakiwa pamoja. Uchunguzi uliofanywa na mwandishi huyu unanasa Mwanaidi akivishwa pete wa uchumba huku akistarehe kabisa na mumewe. Kitendo hicho kilidhihirishwa wazi huku ama wawili hao wakiwa wamesongeana karibu, uhusiano wao katika hatua nyingine baada ya Hassan Mugambi kuibua swali kubwa ya "Will you marry me?", na kwa muonekano wa mambo ulikuwa ndio kubwa kabisa. Hata hivyo, hii ilipokelewa na hisia tofauti, huku baadhi ya wanawake wakianza kabisa kukiri upendo wao usioisha kwa Mugambi na jinsi walivyokuwa wakimshangaa. Wengine pia waliweza kuamua kuwatakia wapenzi hao mema kabisa walipotarajia kabisa kuingia kwenye taasisi ya ndoa. Haya ndiyo ambayo yalikuwa baadhi ya maoni, huku Wakenya wakiweza kumtia ama kumkashifu kabisa Edgar Obare kuhusu kile wanachokiita ana tabia za kimama. Mtu Brian akisema kwamba Obare ni miongoni mwa matatizo yanayotukabilia kama nchi ya Kenya kama wanaume. Wanaume walikuwa wanaenda kuwinda, lakini siku hizi wanasengenya kama wanawake na inatia adabu sana. Ana aibu kabisa huyu. Huyu jamaa aachie wamama kazi yao. Ikiwa hawezi kabisa kustawishi ama kuendelea na hizi tabia, apelekwe mjengo ya chama ya wamama. Mwingine ambaye anaitwa It's Anyoke aliweza kusema ni wakati wa Edgar Obare kuacha tabia yake ya uhuni ya kutesa sifa za watu kwa kanda za ngono ama picha za uchi. Hassan Mugambi ni mtu mzuri tu, sijawahi kabisa kutarajia vile kutoka kwake. Tafuteni tu maudhui ya kujenga. Unafanikiwa aje ama unasaidika aje kwa kuharibia watu wengine sifa? Hey! Hiyo ndo aliweza kuandika Anyoke. Mwingine anaitwa Rojo pia aliweza kusema Edgar Obare ana tabia ya kufichua habari nyingi za kibinafsi za watu na zake kabisa ameweza kuziweka kibinafsi. Yeye ni zaidi ya uongo kuliko mwanablogu. Tazama anachomfanyia sasa Hassan Mugambi, jambo ya uongo kabisa. Muli Brian pia aliweza kusema najua unaweza kufanya chochote ama lolote ili kupata pesa, lakini unachofanya kwa Edgar Obare si sawa kabisa. Kwa nini umshushe mwanamume mwingine kwa sababu ya kutazamwa pale kwenye Telegram? Haya ndo baadhi ya comments ambazo ziliweza kuandikwa pale kwenye post ile. Basi hii ni UHONDO East Africa, fanya kusubscribe, kulike na kushare ili uweze kupata post pindi zinapochipuka na uweze kuwa mmoja wa Uhondo East Africa Family. Hii ni Uhondo East Africa.